Na sasa ni zamu yako, neno kabla ya baraka, na baadaye tunaendelea na ratiba. Asante sana.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, mpadri, watawa, kamati tendaji, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ya kwanza kupata kipaimara, sio? Hapa. Ya pili. Ya kwanza ilikuwa mwaka gani? Mwaka jana. Kwa hiyo ya pili. Sakati Baba Paroko anaongea baadhi ni kama alikuwa sasa wanaanza kutangaza parokia ni? Sina mamlaka ya kutangaza parokia. Sina mamlaka ya kutangaza parokia. Tulikuwa tunaongea wakati wanasema angekuwa na nyumba. Nilitamani sana hiyo nyumba, kafikiri ni ya kwenu. Ningemshawishi sana askofu mkuu awatangaze kwa parokia, lakini sio ya kwenu nimesikia. Nyumba yenyewe mnaenda kuanza sasa tuweze kuona eneo ambalo mtajenga. Askofu wa kwanza alikuja akaweza kuwabariki kwa mtindo ule. Na nani anajua, pengine ni Mwadhama alikuwa nyuma yake, siwezi kujua kwamba ni yeye kwa nguvu zake au Mwadhama, siwezi kujua. Lakini walau yeye anajua na ofisi inajua. Lakini nawashauri kitu kimoja. Mnapoanza hatua hiyo, muwe karibu sana na ofisi. Sawa jamani? Yaani mnasema sasa saa hizi tunaanza. Kwa mfano saa hizi tunapoanza kujenga pale, tuende tumshirikishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Unaelewa? Tunaanza sasa saa hizi ujenzi wetu unaanza tarehe hii. Au tumeshafanya tayari. Kwa mfano saa hizi mnasema mna hela ya kujenga tayari msingi. Sasa katika kuendelea huko sasa ngoja tukamshirikisha askofu mkuu. Pengine kuna 1 2 3 ofisini huko. Sio la saa hizi, lakini unajua kwamba bajeti zinaanza mwezi wa ngapi? Bajeti zinaanza mwezi wa ngapi jamani? Kwenye miezi ya 11, 10, 2 hapo itakuwa nzuri zaidi. Sawa eh? Lakini mkiwa wenyewe najua kwamba hamna shida, Mlamleni wapo. Na ndio maana tutawafurahia na tutawabariki. Sawa? Lakini mkiona kabisa kwamba ni muhimu, lakini muhimu sana kwa karibu na Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Hamwezi mkajua kwa nini alipita hapa bila hata kusema lolote, amkuomba mkufanya nini, parokia teule. Hamwezi mkajua mtakapofika sasa kwake tena atasema nini, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia haya ambayo Mungu anaongoza. Kwa hiyo karibuni sana. Sawa jamani. Na sasa tunaenda kubariki hilo jengo, hilo nani eneo. Kubariki eneo ni sawa sana kusema kama tunalibariki eneo hili, asema mwanzo mzuri ni nusu ya kile unacho kiendea. Sawa jamani. Kwa hiyo nadhani si muda mrefu mtamaliza. Wakati nakuja wanasema kwamba kuna nini na nini, nikasema kwamba tuone kanisa zuri hili. Kaangalia sakristia nzuri hii. Kaangalia eneo kubwa hilo. Kaangalia waimbaji ndio hao. Kaangalia waumini mnasema walikuwa wachache, sasa hizi wengi hao. Kwa hiyo ni dalili nzuri. Kwa hiyo naomba tukazane, sawa jamani, ili tuweze kufikia malengo haya. Na kwa kweli nilikuwa nasikia tu Mlamleni, Mlamleni. Leo ndio nimejionea Mlamleni yenyewe. Mnasema tukabariki pale ambapo patajengwa nyumba, si ndio hivyo? Kwanza niwashukuru kwa kunipokea. Nimepokelewa kwanza mara ya kwanza nimepokelewa parokia mama ambayo ndio parokia yenu. Nilikuwa nauliza watoto wanasema parokia Hii ni parokia teule, lakini mama ile na mpaka leo ndio hiyo ndio inayoangalia ninyi. Alafu nikaja hapa nikapokelewa hivyo vizuri. Nawashukuru sana vile vile kwa kunishika mkono. Mungu awabariki. Sasa tunapoelekea kubariki eneo hilo, tuone sisi wote tunalibarikije eneo hilo. Si ndio hivyo jamani? Kila mara tunachokitoa tunasema ni kazi ya mikono yetu, sio? Alafu kazi ya mikono yetu tunapo mrudishia Mungu ni shukurani. Si ndio hivyo jamani? Sasa tutabarikije hilo eneo? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei, naomba uje hapa mbele unielezee namna ya kubariki bwana. Yaani wewe useme tunataka tubariki hivi, labda tunataka kufanya nini, mimi sijui. Yaani wewe mwenyewe utakavyowabarikiwa. Usimwangalie sasa paroko, mwangalie paroko. Hahusiki hapa. Wewe nimeitwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndio mtihani sasa. Baba Askofu,
Ukiona kwamba unashindwa kuongea sana, ngoja tuimbe wimbo. Wimbo huo, Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Tumsifu Yesu Kristo. Nikwenda Mlamleni, na wao wanasema tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka homa imeisha, eh?
nadhani sasa kama kwa sababu nimepewa nani ruhusa ya kusema chochote, naomba niseme.
Kama unashindwa ita kamati tendaji yote. Kamati tendaji nawaomba hapa.
Njoni hapa mnisaidie jamani, njoni. Severini, Severini njoo.
Wakati wa uwaka mjiandae na WAWATA. Kikao kinaendelea, eh? Wamemaliza kikao, karibu mrejesho.
Asante baba. Kama kamati tendaji, kesho tutawasilisha kutoka mikononi mwetu, sio mikononi mwa kanisa, kutoka mikononi mwetu shilingi 500,000.
Asante. Tunaenda kubariki, sio? Kubariki, eh? Kwa hiyo WAWATA tuone waka. Waka tunaomba waka. Wao waka hawahitaji hata mkutano, wao wanakuja tu. Safi. Kumbe wanaume sio mchezo bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, sisi hatuna haja ya kikao, maana yake tusije tukakimbiana hapa. Sisi wanaume tutatoa 100,000 kesho, ila la leo tunaanza na 20,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Ngoja kwanza. Inaweza kuwa lazima kuongeza, manake hatujui WAWATA wanawaza nini. Sasa WAWATA wakisema 200,000 lazima muitwe tena. Na WAWATA akitaja kidogo tutawashangaa.
Kwamba kumbe Mlamleni mnaogopana. Na nitasema kwamba mna msemo ule wa kuwezeshwa ambao si kweli. Wanawake si mnaongoza nchi. Rais wetu ni WAWATA, naomba mje kabla hajaondoka. WAWATA Mlamleni hawapo. Sasa njoo, naomba mwenyekiti wa WAWATA au katibu au makamu yoyote yule. Wanaanza kuogopa tena.
Sisi WAWATA tunaahidi shilingi 150,000.
150,000. Hawa ni WAWATA. 100,000 UWAKA. Wapi na wapi?
Amani na salama.
Amani na salama.
Wanauwaka tumeongeza 50,000, imekuwa 150,000 na sisi.
Yaani unajua mnapoongea hivi mkiwa ndani ya nyumba sasa umeona sauti zinatofautiana. Kuna sauti ndogo na kubwa. Sasa kwa nini iwe sawa? Hata hapa mlipoongea tu kuna mmoja ana sauti kubwa, mwingine ndogo. Sasa jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. UWAKA tutatoa 250,000, leo tunaanza na 30,000.
Sasa WAWATA na nyinyi mmalize tu hapo. Malizia na nyie hapa. Mbona umefanya? Au kafanya kikao kwanza? Hapana kikao.
Sisi tutatoa shilingi 190,000.
Hamna, nyie maliza tu jamani, tena 90, tena 10 tu. Mkiona mje niwape moja 10. Niwachangie. 10,000 hiyo inayobaki. 10,000. Kama ni hivyo sasa nikitoa 10,000 kwa WAWATA natoa na kwa UWAKA, sasa ndio tatizo.
Basi WAWATA tutatoa shilingi 200,000.
200,000. Haya, sasa pamoja na hayo naona mama uende na talanta igizaye, naomba utakapokuja uje urejeshe. Nenda nayo kwa WAWATA. Waambie tumepewa talanta. Na wewe
Asante Baba Askofu.
naomba mrejeshe sasa hivi bwana. UWAKA njoo nani? Viwawa. Lazima izae kwanza. Haya, Viwawa.
Asante Baba Askofu.
Tunabariki, hiyo ni kubariki tu, nitakuja tena. Nilikuwa sijajiandaa.
Mapendo. Vijana mpo? Mimi kama
Wewe kijana, nyinyi ni mtoto mtakatifu.
sisi VIWAWA tutachangia 100,000 kwa ajili ya kubariki hilo eneo na ujenzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina.
Asante.
Hivi mko wengi?
Sio sana, wachache tu.
Chukua talanta sasa. Kazae kwa. Waviwawa. Mnarejesha hapa si leo leo. Kabla sijaondoka. Mtoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumepata tudumishe haki na amani. Sisi ni watoto wa misionari.
Sasa watoto, naomba watoto mtakatifu wote waje mbele. Nataka niwatume kazi. Njooni mtoto mtakatifu. Waimarishwa kama wapo kwa wasije. Waimarishwa watoto, mtoto mtakatifu. Kwani yeye waimarishwa? Yes, komunio ya kwanza. Njoo watoto mtakatifu. Mtoto mtakatifu, nyie ni wamisionari? Ni wamisionari? Na watuma sasa. Na watuma muende muone wazazi wenu.
Sio wazazi wenu ni nani? Waliomo kanisani. Wote hawa ni wazazi wenu, sawa? Yoyote unayemuona wewe mshikilie tu. Lengo moja tu, mchango. Haya, anakupa 50,000 sawa, anakupa 500 sawa, ulete hapa mbele. Na watu. Kila mtu alete mrejesho. Yoyote unayemuona ni baba yako, ni mama yako, yoyote yule, usifuatilie. Haya, mmetumwa. Ukipata tu unaleta. Mbona mnawakimbia wanakwaya hapo? Wanakwaya wape watoto. Nenda kwa wanakwaya hapo, nenda. Ehe. Wameshakupa. Ehe, walipokupa nasema. Ehe. Wamekupa ngapi?
1000.
Wamekupa 1000. Nakuwekea jamani. Weka zima. Wakuwekea. Wamekupa ngapi wewe?
1000.
Mpe mwingine.
1000.
1000, wengine
5,000.
5,000. Hongera. Yaani umezidi kuliko wote.
5,000.
5,000, hongera.
1,000.
1,000, hongera. Wape wenzako wataje.
3,000.
3,000, hongera.
500.
Hongera.
200.
Hongera.
1,000.
Hongera.
1,000.
Hongera.
1,000.
Hongera.
1,000.
Hongera, hongera.
700.
Hongera.
500.
Hongera.
1.
Hongera.
1,000.
Hongera, hongera.
400.
Hongera.
1,000.
Hongera kabisa yani. Tajeni wote mtaje 200, hongera.
200. 1,000.
Hongera.
2,000.
Hongera.
1,000.
Hongera.
1,000.
Hongera.
2,000.
Hongera.
1,000.
Hongera.
5,000.
Hongera. Nani bado hajasema? Waliosema waende wakakae.
2,000.
Waliosema wakakae. Asante, hongera.
7,000.
Asante.
10,000.
10,000, asante.
500.
Aha.
1,000.
Asante.
5.
Asante. Haya. Mpe mwazini. Anakuja mwingine huyo. Aha, sasa mwazini unachukuaje? Sasa ngoja kwanza. Weka 10, wamekupa ngapi?
300.
Asante. Sasa mwazini unazichukuaje hizi? Za watoto hizi. Aha. Ngapi hiyo?
2.
200. Unazichukua chukuaje mwazini mikononi mwetu huku?
Amani na salama.
Amani na salama.
Nitachanga kwenye kapu la watoto 30,000.
30,000, asante. Sasa nachukua kwa 30. Haya, asante. Asante sana. Wawata tayari, talanta haijazaa. Nahitaji mavuno. Sikujiandaa, ningejiandaa ingekuwa nzuri. Nitakuja tena Mlamleni. Mniwahi wakati fulani. Mwenyekiti, uniwahi wakati fulani, usisubiri paroko aseme. Lakini sio saa hizi, saa hizi tuko kwenye vipaimara. Tutakapomaliza tu vipaimara, wewe useme siku moja naomba tutembelee, lakini nyinyi mwe mmejiandaa. Ehe. Mpiga kinanda wewe mpe tu. Ndio.
Nataka kumshika WAWATA mmoja hapo he. Ehe. Tutangazie bwana, ulipata talanta ngapi na zimezaa nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Nilipata talanta 10,000 imezaa 48.
Na sasa nani anaongeza hizo mbili iwe 50? Waka bwana, ongeza 2000 iwe
Wakati ongeza 2,000 hapo hiyo 50.
50. Ndio hivyo. Kwa hiyo anazaa 50 bwana. Sawa, tangaza sasa.
Tumepewa talanta 10,000 imezaa 50,000.
Ukijumlisha na talanta haya.
Inakuwa 60.
Maana nilikuwa naogopa nafikia ana hesabu na talanta. Haya, mpe mhazini sasa. WAWATA bado? Viwawa? Ili tukabariki. Tunaenda hiyo kwa ajili ya kubariki tu. Mtakapokuja tena mtakuwa mmeweka msingi kama mlivyosema, tutaenda juu zaidi. Ili hapa tujiandae, hata mimi mwenyewe nijiandae na nyinyi mjiandae. Nimeona mwanakwaya anakuongoza, si uje huko mbele, watu wako mbele huku. Kuna wengine ni wahazini, wote hao WAWATA. Viwawa. Ulipewa talanta ngapi, imezaa nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Tulipewa talanta 10,000, tumezaa 12,000.
12. Nane hamna kweli? 8,000 tu. Viwawa hamna 8,000? Nani anataka msaidie viwawa kiwawa? Ehe. Bado 3,000. Sio? Bado 3,000 tu, hii 20, wewe 20. Viwawa 3,000. Basi nani anamchangia 3,000 sasa? Si watoto wenu hao? Kachukue kwa mwenyekiti bwana, naona sasa. Tena mwenyekiti anakupa zaidi. Sio mchezo. Mwenyekiti amekupa zaidi, unaona eh? Si ndio hivyo? Tumetumia ngapi? Taja. Hebu taja vizuri. Haya bwana, unapewa tena he. Utaweza viwawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Aha,
Tulipewa 10,000, tumezalisha 30,000, kwa shilingi 40,000. Asante sana.
Hata ulioleta. Hata aliyoleta padre hapa.
Ndio inatimia 40,000.
Umehesabu? Mbona huko unasema 30?
Tulikuwa tumezaa mwanzo, tulipewa 10,000, tulikuwa tumezaa 12,000. Baadaye tukaongezewa shilingi 8,000 ikawa 20,000, jumla 30,000. Na hiyo aleta baba
Yaani mlikuwa mnahesabu na talanta. Tatizo lenu ndio hilo. Kwa hiyo jumla na talanta shilingi ngapi?
40,000.
Haya.
Asante.
Haya. Haya WAWATA.
WAWATA tulipewa talanta shilingi 10,000, tumepata shilingi 39,000, kwa hiyo jumla zinakuwa shilingi 49,000.
Hawa 1,000 hiyo wanaleteni na nyie WAWATA kachukua 1,000 hiyo. Unajua nani mhazina anaweza kukupa zaidi huenda. Amekupa 1,000? Ah. Kwa hiyo tangaza sasa.
WAWATA tumepata jumla ya shilingi 50,000.
Na talanta
Hapo ndo ukiweka na talanta, kutoa talanta zinakuwa 40,000.
kama viwawa.
50, hapo bado sana talanta. Haya. Nyie WAWATA mko sawa? Mnakubali? Mnakubali WAWATA? Haya. Mlamleni hiyo. Asanteni sana. Mtakapokuwa mmejiandaa, tujiandae siku hiyo. Tutakuwa tumeshaanza kujenga kule. Sawa jamani? Haya, tumsifu Yesu Kristo.